Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo leo tuko hapa Hanang', tumekuja kutoa msaada kwa waathirika wa mafuriko, na hii ni kuunga mkono jitihada za serikali kuwasaidia wenzetu ambao wameathirika na mafuriko hapa. Na sisi kama taasisi, kama mamlaka tumekuja na vitu mbalimbali. Kwa mfano, tumeleta mchele kilo 2000, tumeleta maharage kilo 1000, tumeleta mafuta ya kula kilo lita 200, lakini pia tumeleta unga wa ngano kilo 500, sabuni za unga mifuko 10, pamoja na vifaa kwa ajili ya wanafunzi ambao pia wameathirika na mafuriko haya ili viwasaidie kuanza masomo yao Januari. Kwa hiyo tumewaletea daftari katoni 22, penseli dazani 24, kalamu katoni 2 pamoja na vifutio pisi 300. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu pamoja na bodi yetu ya wakurugenzi, tunaomba mkurugenzi wa halmashauri ya Hanang' upokee vifaa hivi, na kama mnavyoona hapa mbele yetu tuna mkurugenzi anaitwa Francis na Maumbo. Leo atapokea hivyo vifaa kwa niaba ya waathirika. Lakini kiujumla tu nipende kutoa pole sana, na Mungu aweze kuwapa nguvu waathirika wote wa mafuriko na wale ambao wamepata adhira mbalimbali waweze kupata nguvu na kurudi tena kuendelea na shughuli zetu za ujenzi wa taifa.
Kwa niaba ya mkuu wangu wa wilaya na mkoa, ninapokea misaada hii yote ambayo Taasisi ya Afya Mimea na Viuatilifu kupitia Wizara ya Kilimo toka kwako mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, kwa niaba ya wizara yako tunapokea kwa mkono mkunjufu, moyo mkunjufu na kwa upendo wenu tunasema Mungu awabariki. Lakini asante sana pia kwa kuguswa na kadhia hii iliyowapata Wanahanang, kwani ni jambo lililotokea tarehe 3 mwezi wa 12 2023, halikutarajiwa, lakini ni tukio lilokuwa kubwa sana, baya sana, zito sana. Lakini nyie mkiwa ni miongoni mwa taasisi, miongoni mwa makundi mbalimbali na wadau mbalimbali mliokuja kutushika mkono na kutuona ili kutupa misaada mbalimbali, jambo hili limekuwa na uzito mwepesi kidogo, kwani Wanahanang peke yetu mkoa wa Manyara pia tusingeweza peke yetu, lakini kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia pia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kwake na kutoa mito mbalimbali kwa Watanzania, na sisi tunashukuru sana, watu wamejitokeza, nanyi mmejitokeza, na kwa sababu hiyo tunasema asante. Mungu awabariki sana. Karibuni mtakapopata nafasi ya kutembelea hata maeneo yaliyopata kadhia hii ili mjionee, kwa sababu si swala la kusimuliwa, ni swala la kujionea na kujua kwamba Tanzania pia kuna maeneo ambayo yanaweza kutokea isivyotazamiwa. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru tena kila mmoja wenu aliyejitokeza. Najua vitu hivi pia mmeguswa na mifuko yenu, na kwa upendo wenu mkubwa, Mungu awabariki sana. Asante sana. Mtakaporudi mrudi salama na Mungu awatunze. Basi Watanzania wengine pia waendelee kujitokeza ili kurudisha maisha ya kawaida kwa wenzetu waliopata na janga hili na maafa haya, kila mmoja kwa kiwango chake. Asanteni sana.
Kama sisi yani tulitoka kwa bati. Tulitobomoa bati juu tukatokea, maana pale kwangu naishi na wapangaji wako kwenye fremu ya mbele, mimi huko nyuma sikuwa nimepiga ceiling board kwa kweli. Nikawa nimefanyaje? Nikawa nimebomoa bati huko juu, tukatoka na wajukuu zangu na watoto. Tukakaa juu ya bati, tukarukia bati nyingine ya jirani, tukaenda kwenye kona pembeni. Akatokea msamaria mwema akawa na ngazi ya chuma. Ndo tukateremkia hapo, tukavuka ngambo nyingine. Wote na familia yangu. Maana pale siku hiyo hamna mtu anamsaidia mtu, kila mtu analia kivyake. Hasa hapo baada ya hapo tulivyotoka, tukaja tukakaa hapa barabarani ya barabara ya lami hapo. Watu walikuwa wamerundikana wengi sana hapo. Tumekaa hapo. Jioni sasa ndo tukatafuta mahali pa kwenda kujishikiza. Ndio akasema jamani, pametengwa wale wahanga wametengewa kule nani sekondari Katesh. Ndio tukaja huku sisi mpaka leo tangia tarehe 3. Namshukuru tu Dr. Mama Samia kwa kukupa nguvu huku wilaya ya Hanang'. Kweli kazi anayefanya mama yule, Mungu amwekee maisha mema. Mama amejituma kwa roho moja. Kweli tunampa shukurani, sio mama wahanga tuliyepata shida. Kweli hata siku ile mama alivyokuja, mimi nilimwangalia tu machozi yanatoka. Mama ametusaidia sana. Nguvu nzito imefika huku. Tumepata misaada kwa kweli. Watu wengine walitoka uchi jamani, lakini Mungu wacheni. Mimi nawashukuru jamani wote waliojituma kwa moyo mmoja.